Bwana, niko na moja kati ya director anayefanya vizuri sana kwenye masuala ya nyimbo za gospel, lakini pia anafanya vizuri sana kwenye upande wa nyimbo za Nyaru Flavor, au sio? Bwana anahitaji umjue, lakini pia usikie kile atakachokwenda kuongea. Watu wanakujua kama nani vile?
Wanijua kama Zix.
Tukiacha Zix, jina la ukoo wanakuhitaji?
Wananiita Boaz.
Boazi. Ya, kwa nini tulitoka Zix na kuwa, kwa nini umetoka Boazi na kuwa Zix?
Nisema kwamba Zix ni jina langu kwa sababu palipo Boaz ndo kuna Zix.
Naam. Ndio.
Maana ukiangalia vile watoto, ukiangalia Boaz, Boaz, ukiongeza X tu inakuwa Boaz X. Kwa hiyo tu ile Boa unaacha Zix.
Okay, kwa ndo ilitokea ikawa hivyo.
Ilitokea kwa sababu niliona kutumia nani director Boazi au director Boazi sijui seli, nilikuwa na hamna. Acha tu niweke jina ambalo ni fupi tu basi. Yeah.
Na sasa una miaka mingapi kwenye kazi?
Sasa hivi kama sijakosea miaka 2.
Unaweza ukagesi kazi ambazo umefanya kama ni ngapi?
Ni zaidi hata ya 10.
Zaidi ya 10.
Ni zaidi hata ya 10.
Na umepata mafanikio gani sasa? Tusimame hapo.
Mafanikio bado ni kidogo kidogo. Siwezi nikasema maana bado kwamba nimepata mafanikio, maana bado tunaenda. Bado tunaendelea, bado tunahitaji support kwa nyingi sana.
Ndio.
Kwa mafanikio kidogo kidogo bado tunapambana.
Ofisi yako hii au ofisi ya mzee?
Hii hapa naweza nikasema kwamba ni ofisi tu ambayo inasimamiwa na mzee pia, lakini mhusika sana ni mimi.
Mhusika ni wewe. Okay, wewe ni moja kati ya director unayefanya kazi na Serious Gospel. Ya, na kuna kazi yako ile ambayo ulifanya ilikuwa inajulikana kama kazi ya kwanza ile ilikuwa inajulikana kama
Kazi ya kwanza ilikuwa Igwanipenda.
Igwe ya Igwe, na ikafata kazi ya Nitasubiri.
Ndiyo.
Nitasubiri imeenda sana zaidi ya kazi nyingine zote. Wewe ulijisikiaje ulipoona kazi umefanya kwa mkono wako wewe imetembea kiasi kile?
Ni jambo ambalo lilikuwa surprise kwangu kwa sababu ilikuwa haijawahi kutokea kazi zote ambazo nishawahi kufanya.
Ndio. Kweli.
Ile ni kazi ambayo ilizidi kwanza kunitambulisha kwa kiasi kikubwa sana. Nilisupply, nimefurahi sana, nilipenda sana.
Nini haswa kitu ambacho kilitokea kule location na ukasema hichi hapa kimekuhuzi na kimekuchukiza kabisa?
Kwenye ule wimbo anasubiri? Hamna. Kwa sababu kwanza wimbo ambao yani ni wimbo ambao watu walikuwa una shida. Yani ilikuwa tu tukifikiria tufanye hapa imeenda hapo hapo. Tufanye hivi, yani ilikuwa yani hamna kurudi take sijui na nini, kwa ilikuwa ni amani amani tu. Ya, wala ikunipa changamoto yoyote ile.
Lakini kuna baadhi ya maneno ya watu wanasema kwamba bwana huyu director vipi? Mbona tunamuona kwenye hizi nyimbo tena? Inakuwa vipi anaonekana kwenye hizi nyimbo? Au na yeye ni mmoja wao? Labda watu wangetaka uweke sawa hilo swala.
Sawa. Ukisema serious, serious ni familia yangu.
Ndio.
Ya, serious ni familia yangu. Ko msishangae sana kuniona mle, hata msinione. Ila tu nimesema ni familia yangu.
Kwa ile familia yako.
Ni familia yangu.
Inawezekana ukawa mwana serious gospel.
Ikawezekana kama na serious gospel. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba kuna nyimbo mimi mnatarajia kuniona, zingine msinione kwa sababu nimesema ni familia yangu. Sema inanipa ugumu sana kutoonekana sana mle kwa sababu mimi ni director, ko inakuja kwa kunipa utakuta na direct na shoot nini, kwa mawazo yote inakuwa nafikiria video.
Ndio.
Yeah, inakuwa hivyo.
Vipi una mke au?
Mke ninaye.
Unawezaje kuhimili hiyo nani zile changamoto za kule unakutana na watoto watoto nini na mambo kama hayo?
Naweza nikasema kwamba ndio. Kwanza mimi ni Mkristo. Kwa hiyo nimelelewa kwenye misingi ya Kikristo. So mawazo kama na hayo hayana. Sema labda mimi naweza kuwa director namba 1 kuwa na mazoea sana na wanawake.
Ndio.
Sana labda hapa kwetu camp. Lakini siko hivyo kama wanavyofikiria watu wengine kwamba Zix hivi Zix hivi. Maana ukiangalia hata zangu status wapi, ni mtu ambaye na post sana nikiwa na wanawake hivi hivi. Utakuta hamna kitu, mashemeji, wabidamu, mitaani tu vitu kama na hivyo. Lakini mimi director ambaye namuogopa Mungu sana.
Ndio.
So niko mimi tu natulia na mke wangu.
Kuna kitu ambacho kimetokea hapa katikati ambacho sasa niliona itakuwa sio mbaya kama ukiongea na watu wakaelewa, kwa sababu watu wanaongea mambo mengi sana na wanasema mambo kibao sana. Kuhusiana na hili swala la nani, swala la ushindi ni lazima umefanya wewe, lakini ikaja na mwaka wangu, right, ni mwaka wangu, akafanya director Spy, alafu ikafata video nyingine amefanya Tolo. Hivi nini ambacho kinaendelea hapa katikati? Kwa nini video zote hizo hawajakushirikisha wewe na wameamua kuwashirikisha hao madirector wengine?
Naweza nikasema kwamba wanataka kazi.
Ndio.
Ya, kwa waliona, labda waliona tayari tushafanya kazi karibia kazi tatu nafikiri.
Ndio.
Tumefanya na Zix Gwanipenda, tumefanya na mimi, nasubiri mimi Wimbo wangu wa mwisho kufanya na wao ilikuwa ni Ushindi ni Lazima.
Ndio.
Lakini waliona kwanza wabadilishe. Kama jinsi alivyosema kwamba sio kila muda au kila siku. Mwenyewe kuna wakati mimi nilikuwa naye akasema kwamba mwanangu tunafanya kazi lakini sio kila siku au sio kila kazi tutafanya na wewe. Kwa hiyo tutajaribu kwanza tu tubadilishe badilishe madirector wa hapo kwa waangalie kazi ikoje.
Kubadilisha badilisha.
Kwa hiyo wenyewe ndo wanajua sasa kiundani zaidi, japokuwa hatuwezi tukajua, lakini kiundani zaidi wanajua ni wao pale.
Ndio, hivi huoni kama kuna dharau fulani ambayo wale madirector wenzako wataiona?
Hamna, nikisema sio dharau, serious ni familia yangu na kama wameamua kufanya vile sio kwa ubaya. Kama ninavyoona mimi.
Ndio.
Labda sasa wao wanaweza wakachukulia ile swala labda ni kwa ubaya fulani, lakini kwangu mimi naona kama sio kwa ubaya kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko simple sana.
Ndio.
Na wengi tu wako hivyo sana. Kwa labda inawezekana wale madirector wanaweza kuona ni dharau. Kwa kazi iko hivyo, maana hata wao kule kuna watu wao wanakuja wanatoka kule wanakuja kwangu kwa iko hivyo.
Ndio. Ya hivi kuna nani ulikuwa unatoka na kiasi gani cha pesa kwenye nani kwenye kila nyimbo ya Serious?
Kwenye kila nyimbo ya Serious kiasi cha pesa. Sema kila wimbo ulikuwa na nani na utofauti.
Ndio.
Na tofauti, ila niongee tu huu wimbo wa mwisho huu. Nafikiri wamenipa, nafikiri kwa 145,000 ile.
Hivi kuna setup zako zote ambazo ushawahi kuseti zikafikia hadi milioni au kwenye 500,000?
Setup kama vipi?
Kuseti location, kuseti zile nani location na nini kila kitu.
Sana kwa sababu so wimbo wa Ushindi Lazima. Kwa hiyo ile video yani katika video zao zote ni video ambayo yani ilikuwa na gharama sana.
Ndio.
Kwa ilipita hata hapo kwenye 500,000 ilipita. So ilipita ishawahi. Yani ishapita kabisa, kufika na kupita.
Ishapita kabisa. Nini sasa ambacho wewe upendi ukiwa unafanya kazi na watu wako au umewaseti watu wako location alafu zile tunajua kuna dharau dharau, hutaki mtu afanye nini mkiwa location?
Cha kwanza ni hizo dharau ambazo naziongelea hapo. Kwa nikiwa location mimi waga niko serious sana na kazi. Kwa waga sitaki dharau. Maana unaweza kujikuta mtu ambaye labda anaweza akakuwekea dharau, anaweka dharau na ambapo anashindwa kuelewa kwamba wewe upo kwenye kazi.
Ndio.
So hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi waga sitaki. Na cha pili, waga nataka kwamba nikiongea kitu fulani, yani na hicho hicho kitu kiwe hivyo, sababu director ni mtu ambaye ana vision ya kitu fulani pale, anaangalia kwamba hichi kitu nikikiseti hivi kinaweza kikawa hivi.
Ndio.
So labda umeleta wazo au mtu ameangalia nifanye hivi, afu unakuja kuweka ubishi fulani ambao haupo. Kwa hiyo mambo mimi waga siyataki sana.
Yode Studio saizi imeenda mbali na watu wanatazama kazi zinazotoka hapa kwenye hii ofisi na watu wanasema sana, wanasema bwana hapa wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri sana. Hivi behind you kuna mtu mwingine ambaye anafanya kazi hapa ofisini? Amefanya video gani?
Nafikiri kuna video ambazo ni nyingi, hazikosi kama 4 hivi nafikiri.
Ndio.
Ni nyingi. Ukizitaji tu naweza nikakutumia link ukawa unaona. Kwa ni nyingi.
Amefanya kazi na yeye.
Na yeye kuna Best Music, kuna ngoma inaitwa sijui Usiondoke.
Ndio.
Amefanya yeye. Kuna ngoma inaitwa, kuna ngoma ya Best Girls inaitwa Baby, nafikiri ya siku hizi hapa amefanya yeye. Kwa hapa tunafanya wawili hapa.
Best Girl nimeiona imefanywa hapa pia.
Imefanya hapa pia kwenye nani, kwenye Yode Studio, na amefanya yeye sio mimi.
Lakini kama rangi yake ilikuwa sio nzuri nzuri hivi alafu video kama haijatulia hivi.
So siwezi nikajua kwa sababu najua lazima kwanza challenge zetu tofauti. Kwa sababu kila director ana pigo zake.
Ndio.
Kila director ana pigo zake, na kama umeona labda video inatulia sijui rangi nini ko iko hivyo.
Ako lile ni pigo lake lile.
Lile ni pigo lake ambalo anaona, ila yeye ndo anaweza akawaambia kiuhalisia zaidi kwa yeye alifanya vile, lakini ameona kwamba video imeenda kulingana na ubora wake yeye kama yeye.
Na nane kati ya hao kuna madirector kibao, kuna Sebastian, kuna Tolo Pro, kuna Mr Spy na madirector wengine wengi.
Ndiyo.
Kati ya hao watatu wewe nani unamkubali?
Mimi nakubali wote.
Mmoja bwana. Hichi kipindi kinahitaji mmoja tu, sio wote. Wewe una mke mmoja bwana. Kwa hiyo hapa tunataka umtoe mtu mmoja unayempenda.
Mimi nakubali wote, lakini sio mnafiki. Sio mnafiki.
Hatutaki unafiki hapo, kwenye unafiki hapo umeongea. Hatutaki unafiki. Mwambie mtu ukweli.
Kama mimi sitaki unafiki, ila wote nawakubali.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa uhalisia, Tolo yuko bora zaidi.
Tolo anafanya kazi sana.
Yeah.
Tukija kwenye Anajua sana.
Sio kufanya kazi sana. Yaani ni bora zaidi. Yaani ni bora kwa sababu kuna kufanya kazi sana na ubora zaidi. Kwa sababu kuna madirector utakuta anafanya kazi nyingi sana lakini kazi zake ni za kawaida. Kwa hiyo ziko hivyo. Na mwingine anafanya kazi ila sio sana na ni kazi nzito.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na hawa wasanii kuna wasanii ambao wako on trend sasa hizi, kuna Nyago Man na Follow. Nani unamkubali? Hatutaki unafiki. Mchane mtu mwambie bwana sikutaki nakutaka.
Watu nakubali.
Ambaye unamtaka sasa zaidi.
Nakubali, lakini Nyago yuko vizuri.
Nyago Man
yuko vizuri. Nyago Man yuko vizuri.
Ya, kuna vitu ambavyo saizi vinaendelea hapa kwetu hapa, hasa hasa tukiangalia mziki, nini ambacho wewe unaweza ukatoa kama ushauri kwa wasanii wa kwetu hapa?
Ushauri wangu kwanza, cha kwanza niseme kwamba ijapokuwa wanafanya kazi ya mziki lakini wamuogope Mungu.
Ndio.
So kuna watu wengine, unajua kuna mtu mwingine anaweza akafanya kazi. Yaani utakuta mtu anafanya kwa sababu nifanye, lakini hana malengo ni ile kazi, kwa sababu fulani anafanya na mimi acha nifanye. Kwa kuna wasanii wengi hapo hawana malengo na kazi zao wanazozifanya, ili mradi tu na mimi nionekane, ili mradi tu na mimi nifanye hivi, nifanye hivi. Wapo wengi wako hivyo, lakini kikubwa tu niseme kwamba ndio tayari umekubali kuwa mwanasanaa au mwanamuziki. Kwa uwe na malengo na kitu unachokifanya.
Basi unaweza ukasema neno lolote la mwisho kwa watu ambao wanafuatilia kazi zako, lakini pia mashabiki wa Serious Gospel.
Niseme tu kwamba nawapenda sana na mashabiki wa Serious Gospel wazidi kufuatilia Serious Gospel. Pia wazidi kufuatilia hiyo The Studio na kundi zingine sana tu ambazo tunazifanya kazi, wazidi kuzifuatilia. Bado kuna kazi zipo soon hapa ya Serious. Pia nafikiri mambo yatakuwa mazuri sana.
Wewe swali moja la mwisho. Umejipanga vipi kupambana na hao madirector kama ulivyosema kuna Tolo na Spy na Sebastian wanafanya vizuri. Wewe umejipanga vipi kupambana nao?
Niseme tu mashabiki ndo anaona. Kwa mashabiki tu ndo wawe chonjo tu kwa wanapokea vitu vyangu. So mimi siwezi nikasema kwamba nimejipanga hichi na hichi. Ila tu mashabiki wawe tayari kupokea kazi zangu, wenyewe ndo watakompea kwamba Zix na hivi anafanya.
Lakini kuna mtu anasema, kuna watu wanasema bwana mi bwana mi nafanya hizi kazi zangu nitapambana na hao. Wewe una hiyo?
Mimi sijui kwa sababu ya kushindishana na mtu. Nafanya kazi kwa sababu ni riski nimefanya. Ni Mungu amenipa hichi kipaji cha kufanya hivi na nimeamua nifanye. Kwa sababu akisema kwamba tushindishane itakuwa ni mambo mengine, ila hatujaja kwa hivyo. Kwa hiyo mashabiki wenyewe ndio wataangalia kwamba kwa sababu mpaka mtu aonekane kwamba anafanya ni bora ni mashabiki. Kwamba wale watu ambao wanao karibu, hapana, Zix anafanya kazi nzuri kuliko Sebastian, kuliko Spy au hivi na hivi na hivi. Kwa wote nawapenda na waheshimu, wanafanya kazi nzuri. Kwa na madirector wenzangu kama mimi, kila mtu yupo kwenye brand yake.
Ndio.
So mashabiki ndo wataona, ndo wataangalia yupi bora zaidi. Kwa hivyo ila tu kikubwa azidi tu kunifuatilia.
Aya, kuna kitu kingine ambacho nimesahau cha mwisho kabisa. Kuna mabango, kumbe ni Yode sio? Hapa si ndo Yode hapa.
Yani hii hapa aina hapo upo kwenye ofisi ya Yode kabisa.
Nimeona kuna mabango yamebandikwa kuhusiana na mambo ya uzinduzi. Hivi kuna ile albamu inazinduliwa, si hapa ndio?
Albamu ya Gospel Voice Band.
Umefanya wewe?
Hii albamu nimefanya mimi, nafikiri ni albamu ya nyimbo 12.
Umeshuti yote wewe na umeedit wewe.
Yaani shooting, kudirect pamoja na kuedit kila kitu mimi, script nini kila kitu mimi.
For sure umekuwa director wa kwanza kufanya kazi kama hiyo. Hapo album kwa hapa kwetu umekuwa ni director wa kwanza.
Ndiyo.
Wewe una neno gani la kuambia madirector wengine?
Wajitume tu. Wasishie kufanya kazi moja moja. Wajitume wafanye kazi kama jinsi nilivyofanya pia.
Na hiyo event tunafanyia wapi?
Event nafikiri kwenye nani wale ambao watapewa zile nani soon tu mtajua kwamba sehemu itakuwa wapi, ila wamebandika kwanza, nafikiri tarehe 25, tarehe 26. Ndio kutakuwa uzinduzi.
Ndio watu wasubirie sasa.
Kwa wasubirie waje waone kazi ya Director Zix.